Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe
Amen.
sana.
Amen.
Ni saba saba.
Tobo ni tariki,
Yakini yale shetani amepanga hatafaulu.
lakini ikethwa kwithereke muntu abangite uturete umbana ni
Kwa sababu gani? Saba nayo ya Mungu.
mwanja inamberu.
Bwana asifiwe sana. Na tuombe.
Katurombe.
Baba Mwenyezi Mungu, mfalme aishiye milele, twasema ni asante.
Ye. Ndio baba.
Umetukuka Baba kuliko viumbe vyote duniani na mbinguni, Bwana wa Bwana.
Yes.
Mahali popote Jehova pajulikanapo, pasipojulikana Bwana majeshi, wewe ndiwe Mungu. Nasema ni asante mfalme wa falme kwa nguvu zako na uwepo wako pamoja nasi.
Ndio baba.
Na Mungu wa majeshi Jehova, uwezo mfalme wa falme. Kutukusanya mahali hapa bure Jehova, lazima Mungu tende jambo. Na kuomba Yesu mwana Mungu shuku shukani.
Yes, Lord.
Roho Bwana tawala mahali hapa, tawala yule mzee, yule mtoto, yule kijana, mtawala mtumishi wako, tawala mkalimani, na Yesu tawala anga hii.
Ndio Bwana.
Nafunika mahali hapa damu ya Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Na zingine kila mmoja wetu na ukuta moto wa Roho Mtakatifu. Walioje kujuka pamoja nasi Jehova kapate kuonekania.
Yes.
Basi sema ni asante mfalme wa falme. Kwa kuwa Mungu mwema Jehova katika mwezi wa baraka, mwezi wa ushindi.
Yes.
Twasema ni asante.
Thank you, Father.
Pia asante Bwana wa majeshi Jehova kwa leo katika mitandao ya kijamii mfalme wa falme.
Ndio Bwana.
Mungu mwema, namba lako mfalme wa falme, liwafikie mfalme wa falme. Ifanyike wema katika maisha yao.
Yes, Father.
Kabla mighty Father itafanyika katika maisha yetu.
Ndio Baba.
Utukuzwe my Father, bali kwa Bwana majeshi.
Yes, Lord.
Ndiyo Mungu wa baraka zote lako Jehova ni kama mvua ikishuka mfalme wa falme, lazima Baba mimea ipate kumea.
Yes.
Na Jehova baraka lako mfalme wa falme, lako Bwana mabwana, wacha bali kudeko na utukufu katika maisha moja wetu mahali mfalme wa falme na maisha kila jamii yote takatifu.
Ndio Baba. Yes. Yes. Ndio Baba.
Basi sema ni asante. Marata kishetani, mapepo yote ya kuabudu na waabudu wote shetani, waabudu wote mizimu, wafugao majini, nguzo za giza, tumeziharibu, tumeshiagamisha katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Jina la Yesu Kristo.
Yesu mwana Mungu alituambia katika Luka 10:19, Watu kuna uwezo na mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za shetani na kile kitu kinachotudhuru.
Yes.
Bado tunatangaza kwamba Jehova hanga batalo na Yesu Kristo.
Ndio Baba. Yes.
Neema yako juu tosha wale mfalme wa falme. Maneno yote kishetani, maneno yote kishetani, tubomoa yote Jesus mighty name.
Yes. Yes, Father.
Basema ni asante. Asante mighty Father.
Thank you, Lord.
Baba, pokea sifa na utukufu.
Pokea Bwana.
Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo nataka kunena kauli ya Mungu aliyopatia ujumbe huu saa iliyopita.
Nakwenda kwaria ujumbe bura mwathani ombe murekera kiumia kithiru.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuhusu ibada ya leo.
Ukoni ibanda ya ntuku narua.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambia mwenzako tuko Julai.
Mwiretu in July.
Julai ni mwezi gani?
Mwanja.
Mwambie tuko Julai.
July.
The seventh month.
The seventh month.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja?
Turayama kanisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Namba sauti ya Mungu iende kinyume na sauti za wanadamu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
The seventh month of the year.
Yani mweri yo mwanja yo mwaka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo I would like to speak prophetically
Nakwenda kwaria ki uroria.
about the seventh, number 7,
Ukoni namba muganja
and the seventh month
na mweri yo mwanja ndene mwaka yo utoro na bwaku na ndene nthiguru wetu.
of this year in your life and our country. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Number 7 kibiblia ni namba ya muhimu sana.
Namba mwanja kimandiko ni namba yetomi mno.
Number 7 imetajwa katika Biblia, imetajwa katika Biblia mara 700.
Namba mwanja yumete ndene maandiko, itajetwo ndene maandiko, ndene maandiko, yani maita mana mwanja
Tuko pamoja? Mara mia ngapi?
saba.
700.
Maita 700.
Katika Agano Jipya na Agano la Kale.
Ndene wirane bukuru na bubweru.
That means it is a number of great significance in the kingdom.
Kuonaniria ati Yani ni namba yina inya ndene unene bwa Murungu.
Namba yenye umuhimu katika ufalme wa Mungu.
Na namba yina gitumi ndene unene bwa Murungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru Bwana kuniambia kwamba namba 7 ni namba ya utakaso wa Mungu.
Nakwira Murungu ibwega. Onte maandiko ambira namba 7 ni namba ya uyuru bwa Murungu.
Ni namba ya divine intervention.
Ni namba ya kuunganika kia Murungu.
Divine completeness.
Yani ya uyuru bwa Murungu.
And I prophesy to you,
Na nakuritororia rware
this is a month of a divine fulfillment.
ni mwaka yo mweri yo yokethwa kwina uyuru.
This is a month of a divine promotion.
Ni mwaka yo mweri yokethwa kwina kwindirwa
It is a month of divine connection.
na kuunganika kia Murungu.
Are we together?
Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
Mbele number 7.
Mwena.
Tuko pamoja?
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblically,
Ndene maandiko
it's a number of divine intervention.
yani ni namba ĩrĩa ĩonanĩra cia kuunganika kĩa Murungu.
Na ni ombi langu that may God intervene in every situation in your life this month.
Na nĩ iromba rĩakwa Murungu onekane kĩwĩthĩre bwaku guothe mweri yo.
Tuko pamoja?
Yes.
It's a number of spiritual completeness.
Yani nĩ namba ĩrĩa ĩna ũyũru bwa Murungu.
If you read the book of Revelation,
Ũkarũria ukura kũguũrĩrwa.
we can see 7 seals,
Yani womba kuona ya mĩũri 7,
mihuri 7, tarumbeta 7, bakuli 7, wazee 7 waliochaguliwa na mitume.
tarubeta 7, mbakũri 7, akũrũ 7 baria batari nĩ atũmwo,
Na pia tunaona the seven spirit of God.
na rĩngĩ tũkaroria irundu 7 bia Mwathani Murungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Are we together?
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Namba nisome kwa haraka.
Nakuromba withore ndio tuthomere na mpui
In the book of 2 Kings 9.
ndene ya nene 2 9
2 Kings 9.
Nene 2 9.
Let me check. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu enda Genesis before niangalie kwanza. Genesis 2:2. Genesis 2:2.
Genesis 2:2 inasema, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Nasema ya kwamba Mungu akafanya kazi
Maandiko riwa Murungu arita ngui ya ukumba nthiguru ntuku 6,
ya uumbaji for 6 days. The seventh day
ntuku ya 7 atabo aromba kuruka arawirirwa
hakuchoka, alipumzika, akafurahia. I declare divinely
nakwariria kio Murungu kuma mweri yo
from this month hautang'ang'ana tena, utafurahia matunda Mungu amekupea katika maisha yako.
uting'ang'ana ringi ukaria na ukaria matunda ya Murungu akwete uturoni bwaku kinya kethira murimo uting'ang'ana ringi yo mweri oku yako wirirwa withire bwa Mwathani Murungu.
Hata kama ni magonjwa, hautang'ang'ana tena. Huu mwezi ni mwezi wako wa kufurahia mapenzi ya Bwana. Hello.
Halo.
Second Kings chapter 5.
Ndene ya nene 2:5
So from 9 to 14.
uthome kuma 9 mwanka 14.
Inasema, basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi.
Endelea.
Lakini Naamani akakasirika, akaondoka.
Akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingalilitenda? Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa tunaona mkubwa wa serikali,
Ato kuona munene wa thirikari,
a mighty commander of the army,
yani o ari muntu munene komanda wa
who travels all the way from Damascus, aliyesafiri kutoka huko Damascus, maana anasema mito, ameona mito.
yani na umete nthi yawe na akilukite miuro mingi sana Naamani uyu na aciari arathoma, arethwo munene wa askari, Komanda wa nthiguru.
Huyu Naaman alizaliwa, akasoma, akawa mkubwa wa maaskari, komanda katika taifa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa na mali, alikuwa na masomo, alikuwa na cheo, lakini alikuwa na aibu moja,
Nari na into, nari na kithomo, nari na cheo, ende nari na aibu imwe, Mutiri.
ukoma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa na heshima zote, alikuwa mtu mkubwa kwa mfalme,
Nari na iteo rionthe, nari mtu munene ndene unene, lakini kasoro ka aibu ewe yari mutiri.
lakini kasoro yake, aibu yake ilikuwa ni ukoma. Na ile miaka ungekuwa na ukoma kulingana na Wayahudi ama tamaduni za Kiisraeli ama Kiegypt,
Na miaka ira ukiakwethwo na mutiri kuringana na Yahudi kana kuringana na tamaduni cia Wanjiu kana Waisraeli,
ulikuwa unatengwa na wengine.
kawekawa kando.
Hata Wameru, ungekuwa mtu mwenye ukoma, ulikuwa unajengewa mbali kichakani ili usiambukize wengine ukoma.
Kinya Meru muntu mutiri akiakuonekana bau ake ikerumia ekwe kuraya akerwo akiagwatithia bangi mutiri.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu jamaa anaitwa Naaman amekuwa na ukoma miaka yote,
Mtoete Naamani arethwo ena mutiri miaka yothe, yani miaka ĩyo arethwa atari akwirwa no ntwe na aibu
hana furaha miaka yote, hakuwa na furaha sababu anayo aibu ambayo hakuna mwanadamu aweza iondoa.
ira muntu achomba kurita
Amejaribu matabibu wote, akaenda kila mahali, lakini hiyo aibu kuondoka.
netete kia bonthe aetakie kuntu, lakini aibu ete kiomba kuma.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu ni wa ajabu.
Ende Murungu no kuriaria
Aibu iliyokuwa ya milele
aibu ira yaonekana ni Kenya, Murungu amekinyithia muthia na askofu akuwa kwamba kwamba usumbekete mirimo miaka mingi yani ni mucienu
Mungu akaikomesha. Nataka kusema nini? Kuna mambo yamekusumbua miaka mingi, jamii yenu imekuwa kama ni ugonjwa wa familia.
lwakara murimo mucie
Hiyo ni kama aibu, lakini si ya milele.
iu ni aibu ende tie Kenya kana nete kinya muthia mwethio
Inaenda kufika mwisho. Huu mwezi wa saba, kwa kuwa ni namba ya Mungu.
nonto mwanja inambe Murungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru Bwana.
Nakwira Ngai boya
Katika nyumba yake Naaman palikuwa mjakazi aliyeelewa ya kwamba katika Israeli kuna nabii wa Mungu ambaye Mungu ametia mafuta, anaweza kuzungumzia ukoma wa Naaman na uondoke.
ndene nyumba Naaman ne kwaria mutingo urawaia ati ndene Israeli kwina kirorio Murungu ura Murungu ekirete mauta uraomba kwariria mutirio Naamani nayo kauma.
Akamwambia, bwana wangu, katika nchi ya Israeli kuna mtu aitwaye Elisha,
Aramwira mwathi okwa ndene Israeli kwina mtu etagwo Elisha uria uturire mauta Murungu no kinya kiri we aibu ikauma, aibu ikaumara
mafuta na Mungu, na ukienda kwake hiyo aibu itaondoka, hiyo aibu itaondoka. Ulikuja hapo leo ili kila aibu ifike mwisho katika maisha yako.
weru aria kenda aibu ndene uturo bwaku
Kama ni umasikini ni aibu, kama ni magonjwa si yako.
eketha no kione aibu kenda imerimo teku
Naomba leo ifike mwisho kwa Yesu Kristo wa Nazareti.
na kuromba askofu gukinya muthia guothe rietwa ria Jesu babui.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naaman juu ya aibu aliyokuwa nayo
Naaman nontu bwa aibu ari nio
Sauti ya mjakazi.
Athikira kayo ka muruti ngui.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ati wapi?
Arauria go.
Enda Israeli.
Arerwo eta Israeli.
Akaenda akamwambia mkubwa wake, nipatie barua nielekee Israeli, nikaone mtu wa Mungu.
Arera munene we, mpa barua mbete Israeli. Mbone nthumba ya Murungu.
Nimeambia na mjakazi anaitwa Elisha,
Uria ndomba kwirwa ukuni we witwa Elisha.
nione kama hii aibu yangu itaondoka.
Mbone kethira aibu ii ikaumara.
Hata mkubwa wake hakufurahia kuona hii aibu.
Kinya munene wa atawĩrĩtwo kuona aibu ii.
Akamwandikia waraka, akapatiwa magari ya farasi na ulinzi wote, akaenda.
Arandika waraka. Anekirwo ngari cia na security yonthe. Areta.
Haleluya.
Amen.
Kufika Israel,
Gukinya Israeli,
akatumana.
Aratumana.
Juu anatambua ni mtu mwenye cheo.
Nontu nasiba swe muntu wina cheo.
Any other no sibu. Haleluya.
Amen.
Praise God.
Amen.
Lakini Elisha hakutambua cheo ya dunia.
Indi Elisha atamenya cheo ya nthiguru.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nafikiri ya kwamba nikifika mahali pale,
Aisha ndakinyara,
Elisha atasikia kuna mtu mkubwa aliye hapa,
Elisha ibo kwa mtu munene uria Akamara ampoke.
atatoka amlaki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alipofika pale
Ariokinyara,
akatumana.
Aratumana.
Elisha akaambia mjakazi wake,
Elisha arera muruti ngui we,
enda ambie huyo mkubwa sana Naaman,
ita wire munene umunene muno Naaman,
aende Jordan aoge mara 7.
Mwire ete ruini rwa Jorodani athambe maita 7.
Akakasirika.
Arathura sana.
Ni mtu mkubwa namna hii.
Yani
hawezi kuwa hata kusalimu hakuna.
Yani ukethwa muntu wina security na bodyguard baumite nthi ingi.
Tena nimetumwa na mkubwa wangu hapa.
Na i munene okwa ntumite kinya.
Akakasirika.
Athura.
Ni nabii gani huyu?
Arori nabii utu ntambu uriku?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sauti ya Elisha, enda uoge mara 7 Jordan.
Indi kayo ka Elisha, Arauga uni na ndagutuma.
Ukubwa yako, mafarasi yako si kitu. Enda uoge mara 7 Jordan.
Eta uthambe maita 7 Jordan.
Akakasirika.
Athura.
Akauliza, Abana.
Aroria. Aroria.
Mto mkubwa huyu ni mto ulio Abana.
Uti muro yungi yo munene Nambumite Dameski.
katika Dameski. Ule mto mkubwa sana kuliko Jordan.
Yo nene inkirukia na katoto nto mato Jordan.
Ambaye anaweza oga.
Rwambo mbanya kuthambira.
Akasema alioga mara mingi lakini hakupona.
Araolwa miaka yonthe aturite nthigurune na athambite na ataura.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sauti ya Mungu ikisema ni Jordan, si hapana.
Yani kayo Yani kayo ka Murungu kawe Jorodani nikuo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akaanza kuondoka aende zake.
Aramua kinya ucoka eta bwake.
Uzuri alikuwa na mtu mwenye roho wa Mungu ndani yake.
Lakini aratethwi muntu uria akirundwo Murungu neneke.
Akamuuliza, bwana wangu, na pia angesema ufanye mambo makubwa,
Amuria munene Na biake akwithwa nontu bungi bunene akwirwo bwithire, Utingithithia buo?
si ungefanya? Wewe ndio.
Amwira ii.
Sasa hii jambo rahisi.
Amuria nontu bubu
Kuingia maji mara 7 ukitoka.
Uguma ruene ati batu tukiwa rimwe yele mwanja wa Na umi muno.
Ni jambo ngumu? Roho yake ikaanza kupotea kidogo.
Nkoro irani yanjirie.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akasema wacha tu nifanye hivi.
Arauga nkabwithe mazoezi.
Akaenda Jordan.
Areta Jorodani.
Mara ya kwanza kwa hasira.
Araitumbukia na muthuro ria mbere.
Mara ya pili.
Ria iri.
Mara ya tatu.
Ria ithatu.
Mara ya nne.
Ria ina.
Mara ya sita.
Ria itantatu.
Mara ya saba.
Ria mwanja.
Alipotoka, akatambua ya kwamba Jordani si kama mto wa
Akiuma. Aramenya. Aramenya Jorodani ti ya muro ya kwoo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sauti ya daktari, Sauti ya mganga, Sauti ya adui, Si kama sauti ya Mungu.
Kayo ka ndaitari. Kayo ka mwa. Kayo ka muntu. Ti ya kayo ka Murungu. Yes.
Mara ngapi? Saba. Haleluya.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kuna jambo imekulemea miaka mingi.
Yani konto busumburite miaka mingi.
Kuna ugonjwa umekusumbua miaka mingi.
Kwena murimo uyu usumburite itarira ya.
Maskini miaka mingi.
Kwena ukia miaka mingi.
Lakini mwezi wa 7, namba ya Mungu, hiyo aibu itaondoka.
Ende mweri wa Bionthe biria biagucumbura bikaumara riitwa ria Jesu.
Pokea utakaso wa Jehova.
Ambiria kwirwa kwa Mwathani.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Halo.
Halo.
Aliporudi kwa mkubwa wake, Bwana asifiwe sana.
Ariacoka ke munene we. Amen.
Alikuwa na ushuhuda.
Nari na ukuji.
Naomba unapotoka hapa uende na ushuhuda.
Akuromba tukiuma na toto tuna ukuji.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aibu aliyokuwa tangu utotoni ilifika mwisho.
Aibu iria ni kuma wana Ni ikinyire muthia.
Mambo
Yakulukirite tia Kenya etho imurimo yotho
si ya milele. Hata kama ni ugonjwa, hata kama ni umasikini, hata kama ni kudharauliwa, si ya milele, itafika mwisho.
etho ikumene wa Kenya bokinyete bwakinya muthia.
Halo, cha muhimu ni kutii sauti ya Bwana kupitia nabii.
Amen. Kietumi nĩ kwathĩkĩra kayo kanthombe Murungu kalakaria kĩrĩtue.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Masa kutii bora kuliko dhabihu.
Nĩ bwega kwathĩka nkũlũkie kĩungwana.
Inaonekana jambo rahisi sana.
Yani bobonekana yonto bobotho sana.
Ni connection ni gani? What's the connection?
Ni connection ĩrĩkũ kana ikunganika kũrĩkũ?
Kuoga kwenye maji na ukoma.
Yani mũtiri na rũĩ mea mũnene ona akanya kũmenwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Halo?
Alo.
Lakini sauti ya Mungu kupitia nabii iligeuza ile maji ikawa dawa kwake.
Lakini kayo ka Murungu ũkĩyũkĩra kĩroria rũkĩrũkĩra rũranda kĩrĩwe ye ũrĩa
Naomba kila hali iliyo ndani yake Mungu aigerushe kwa His holy glory.
Murungu no ntobo kumia borio tũrawe.
Mwezi wa saba si mwezi wa kumwaga damu, si mwezi wa mauti, ni mwezi wa kuinuliwa.
Mweri yo mwanja te mweri yo kutura te mweri yo kwikuo ne mweri yo kemba mweri yo mwanja namba mwanja royo
Mwezi wa saba, saba saba, ndio hapo kesho. Mali sasa mabaki kumwaga damu za Wakenya, hiyo saba tunaikaza Mungu inatawala.
araba bageto eto koita yathereke Yesu ikathane.
Haleluya.
Jesus. Amen.
Waliopanga mauti, waliopanga maovu na kumwaga damu, wakachanganyikiwe, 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 na mipango yao yote tumeiangusha.
Baba bangete ikuo baba bangete mauthuku yotorotheke bakarianero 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 nerenge
Mara ya kwanza tumeiangusha, mara ya pili tumeiangusha, mara ya tatu tumeiangusha, mara ya nne tumeiangusha, mara ya tano tumeiangusha, mara ya sita
tumeangusha tumeangusha tumeangusha
na mara ya saba. Shangilia Bwana.
tumeangusha na kusimamisha damu ya Yesu. Amen.
Number 7. Number 7.
Saba
Kama alikuita number 13. Kama alikuita number 13,
kithia bawitira namba 13
sote Mungu anakuita number 7.
na kayoka Murungu kawita mwanja. Amen.
Kati ya sauti ya Mungu
Kate ate kakayoka Murungu na kayoka mundo
na sauti ya adui, na ni gani iko na nguvu?
ni ya Mungu.
Waliongea usiku, wakakulaani, wakafanya yote, lakini leo Mungu amezungumza na sauti yao inakuwa kelele.
Bare yotuko bakuruma babwede yote, lakini Murungu na kayoko ekakaka ketuma.
Halo, tuko pamoja?
Hello. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Genesis 8
Mwanzo kana kiambiriria inyanya
10
inyanya 10
to 12. Please.
mwanka 12.
You there? Genesis 8 10 12. Ndio usiangalia, angalia Wafalme wa Kwanza 18.
Genesis 8:9. Bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua kwa wayo wa mguu wake, akamrudia Nuhu safinani. Mara maji yalikuwa juu ya uso wa nchi, maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote. Naye akanyosha mkono akamtoa, akamuingiza mle safinani. Akangoja na siku 7 tena.
Siku saba tena, eh?
Kisha akamtoa yule njiwa katika safina mara ya pili. Njiwa akamjia jioni, na tazama, alikuwa na jani bichi la mzeituni kinywani mwake ambalo amelitunda. Basi Nuhu akajua ya kwamba maji yamepunguka juu ya nchi. Akangoja na siku 7 tena, akamtoa yule njiwa, naye asimrudie tena kamwe.
Amen. Praise God.
Amen.
Huu ni wakati ambapo ulikuwa na gharika.
Rene itarera kwari na gharika itaranu.
Wakati Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mvua ilinyesha kwa siku 40 usiku na mchana.
Mbura yaure utuku na muthenya ntuku 40.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mvua ilipotulia,
Yani kireria mbura nthogoro yonthe ni ekunĩkirwo.
dunia ilikuwa imejaa maji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba Noa akatoa jiwa.
Maandiko arua Nuhu aturie kigia.
Kiende kiangalie hali vile ilivyo.
Nikienda kisabe kiona kithia na ata withire buri.
Ikarudi.
Kigia kiacoka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akajua kwamba huko mambo si mazuri.
Kia amenya nontu gikwasi gikuria nteto itebui na uome.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baada ya siku 7 Noa akatuma hiyo jiwa tena.
Nyuma ya ntuku mwanja atuma kigia kira ringi kireta,
Ikaenda. Kikarudi kikiwa kimekamata mjani,
yani kia kiwete ituria muti, kia kiwete ka branch ka muti kana ituria muti.
tawi la mzaituni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ishara ya kwamba kuna dalili mambo yatakuwa mzuri.
Kionaniria ati kwina dalili nteto ikuya
I prophesy from this moment, kutakuwa dalili kuanzia leo.
nakotororia kumanande gukonaniria dalili kumanande kebo kenja cia
Kibiashara, familia, kuna dalili itakayoonekana, mambo inaenda kuwa mzuri.
yani dalili kuonekana manto yothe yetete kwa sasa wa Yesu.
Pokea hiyo neema.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Iliporudi akaipokea.
Ila soka kigia akiambiria
Baada ya siku 7 tena akatuma ile jiwa tena.
nyume ntuko mwanja ringi atuma kigia kira ringi maandiko akawa
Biblia inasema kwamba ilipoenda haikurudi tena.
kire kumara kitacokere ringi
Njuu kukaa kwenye safina ni kama kukaa kwenye kifungo.
nontu ko kiare yega kiatheki kione nthi kubwa kawaida
Kukaa kwenye safina
kwe kuria ndele safina ni omo kuria kithekone gutari na freedom ya
ni kama kukaa kwenye kifungo. Haikuwa na freedom. Na ilipoenda kama mambo ni sawa.
lakini
Tena. Number 7.
nontu namba mwanja namba mwanja
Number 7. Ulijaribu mara ya kwanza
no ile ya mbere
kurudi nyuma tena. Kwa kila hali inakukubali.
ndiene bwethire bwawetikiria riitwa rĩa Yesu.
Shangilia Bwana.
Amen. Hallelujah. Thank you Jesus.
Namba 7.
Namba mwanja ororio bunde
Kila unabii ni maana katika madhabahu haya kuhusu maisha yako imekawia sana.
yuraskofu aretelene ukoni utoro bwetu ibolemete
But from this moment onwards,
lakini kumanande yani na kuendelea namba mwanja Murungu
namba 7 ya Mungu. Wait for a testimony.
eterokoye yetonera Yesu. Amen. I receive.
Nasoma
Tuthomere ile kitabu umeambiwa utoe.
First Kings 18.
Ikawa baada ya siku nyingi, neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, "Enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi." Basi Elija akaenda ili ajionyeshe kwa Ahabu.
Imeanzia 43. 43 mpaka 45. Endelea tu. Kama kuna mwezi nimewahi kuona ugumu ni 207 mwezi wa 7. Lakini sikuwa na ufunuo. Huu ni mwezi wa breakthrough kwangu.
Amen.
What about you? Huu ni mwaka hii huduma kupanuka.
Mwaka
Hallelujah.
nduma weta na mbere na kuarama.
Huu ni mwaka.
Mwaka kwambiria mweri yo nje kweka kimbeca kinema na kimanto yonthe.
Kuanzia mwezi huu kineema. Soma.
Amen.
Akamwambia mtumishi wake, "Kwea sasa, utazame upande wa bahari." Akakwea, akatazama na kusema, "Hakuna kitu."
Hakuna kitu.
Naye akanena, "Enenda tena mara saba." Ikawa mara ya saba akasema, "Tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni ndogo kama mkono wa mtu." Akanena, "Enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie."
Simamia tu hapo. Praise God.
Amen.
Kuna wakati ambapo Mungu wa Mungu alikuwa amesimamisha mvua Elijah.
Lile itarira liandombe Murungu Elijah yarometie mbura ndene nthiguru.
Praise God.
Amen.
Tuko pamoja? Are we together?
Yes.
Katika hali hiyo,
Ndene withire buu.
Mungu akamwambia nenda jionyeshe kwa mfalme Ahabu.
Murungu amwira etocionanike munene Ahabu.
Niwe story inaendelea hapo.
Nukumenya uria story itau na mbere.
From there
Kuma au
akaenda akapanda mlimani pamoja na msaidizi wake.
areta araite kirimene Amwe na mutethio we.
Akapiga katika mlima Karmeli, akapiga magoti chini akaanza kuomba.
Ndene kirima Karmeli aturia maru arambiria kuromba.
Akaambia mjakazi wake ende uangalie katika ziwa.
Areaira nthumba ewe etolwele nene riga.
Mjakazi akaenda akimbia katika ziwa.
Nthumba Murungu
Akaangalia kwa mbali.
Aekumatuka lwele nene ria lwele kuraya biu.
Akaona hakuna dalili ya mvua.
Arona uti kandalili kinya ka mbura.
The man of God akamwambia, rudi mpaka mara saba.
Nthumba Murungu aramwira ringi, Coka mwanka maita mwanja.
Mara saba uniambie utaona nini?
Na ria mwanja wambire imbi.
Akarudi.
Aracoka.
Mara ya pili hakuna kitu.
Uti kintu.
Mara ya tatu hakuna kitu.
Ria ithatu Uti kintu.
Mara ya nne hakuna kitu.
Ria ina Uti kintu.
Mara ya tano hakuna kitu.
Ria tano Uti kintu.
Mara ya sita hakuna kitu.
Ria tanthatu Ria mwanja aramwira, kuona itu
Mara ya saba akamwambia, nimeona wingu kama mkono wa mtu.
Rikari ya njara ya mtu.
Hallelujah.
Amen.
January, hukupata kitu ulichotarajia.
January, Utone biria wenda.
February, March, April, May, June, but July kuna dalili.
Mweri wele, ria ithatu, ria tanthatu, ayo tanthatu, Kona dalili cia
Are we together?
Yes.
Kama ni promotion, kuna dalili. Hello?
Hello?
Are we together?
Yes.
Mara ya sa
Ria mwanja.
Number of God.
Namba ya Murungu.
Praise God.
Amen.
Akamwambia mara ya saba, nimeona wingu kwenye maji kama mkono wa mtu.
Amwira ria mwanja, Nkuona itu riakari o njara ya muntu.
Akamwambia kimbia ambie mfalme Ahabu
Amwira matuka wire munene Ahabu amatuke Jezreel Mbere mbura imwata.
akimbie Jezreel kabla mvua kumfuata. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I pray.
Nakuromba siko.
Hiyo ndio ile itakayoona mwezi huu.
Angera Murungu akuthwanite mwani uyu.
Itaonekana.
Ionekana.
Itaonekana.
Nionekanite.
Kuna mvua itanyesha juu ya yako.
Kwina mbura ikitharimo ikaura ndene ya ngeku.
Juu ya huduma hii.
Na ndene huduma.
Juu ya familia yako.
Ndene rwanja eku.
And you have a testimony.
No mbere withwe na ukuji.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mfalme Ahabu, he knew one thing.
Na munene Ahabu, Na icio untu umwe.
Sauti ya Elijah ni sauti ya Mungu.
Kayo ka Eliya ni kayo ka Murungu.
Praise God.
Amen.
I pray.
Nakuromba.
Sauti yangu ikapate kuwa sauti ya Mungu kwa maisha yako.
Kayo ka nthumba Murungu kae ka Mwathani uturone bwaku.
Na kuanzia leo hakuna kisirani tena, hakuna kuaibika tena.
Na kuma nandi uti kisirani Uti kuaibika ringi.
Kuna dalili.
Ya itharimo retu. Amen.
Hello.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baba bukathira.
Wanasema mtaisha.
Familia nikuthira.
Ile familia inaisha.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Waambie leo umeona ya kuongezeka, ya kupanuka, ya kuinuliwa.
Na ya gukira.
Hello.
Thank you, Lord.
Mungu afungue macho uone na dalili.
Murungu abugure metho.
May God open your spiritual eyes.
Bone na metho ya kirundu na aria Murungu abwikitie.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Hello.
Hello.
Ambia mwenzako.
Ira ubwelekeno.
Walianza mbele yako.
Bambirie mbere yaku.
Hata kabla kuzaliwa walikuwa wameanza.
Kinya
Biashara.
We.
Kaza kazi mbele yako.
Bambirie mbere yaku.
Wana ujuzi mingi.
Bena experience bautambua.
Lakini mwezi huu.
Lakini mweri uyu.
Lakini mwezi huu.
Indi mweri uyu.
Lakini mwezi huu.
Mweri uyu.
Lakini mwezi huu.
Indi mweri uyu.
You are taking them by storm.
Murungu akwe kirundu kio bakuruka. Amen.
The Bible says, Elijah akiwa mlimani,
Maandiko akauga, Eliya e kirimene,
mfalme Ahabu alichukua magari yake ya farasi,
munene ayukia mbarathi,
akikimbia ili asipate na mvua kwa barabara.
Amatukite rwiro na mbarathi.
But the Bible says, the power of God came upon Elijah.
Maandiko akauga, Inya Murungu ireyera Elijah.
Praise God.
Amen.
Nasema kwamba akafunga nguo yake kiunoni,
Maandiko akauga, arakundika nguo yawe kauna,
akaenda na what we call more than supersonic speed.
Yani areta na speed itikontika.
Gari ya mtu, Si baiskeli ya mtu, Ni gari ya mbingu.
Te ngari. Te baisikiri. Nĩ ngari ya igũrũ etete nĩyo speed ĩyo.
Akafika,
Arakinya Jezreel, Arauruka aretera Ahabu.
kabla Ahabu afike. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walianza safari mbele yako, Walipanda mashamba mbele yako, Kazi biashara mbele yako.
Ibambiri safari mbere yaku. Bayukire miunda mbere yaku. Ngui bambirie mbere yaku.
But I pray, may the power of God come upon you, Come upon your family, come upon them in this ministry, to enable you to overtake them by surprise.
Ende marombe Murungu ekwe. Yani ekombe Ombe kuba overtake na njira ya kuria.
Pokeeni hiyo neema.
Amberie ni kwendero kuria tona la Jesu. Amen.
Hello. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nakutangazia maeka kadhaa.
Naritie iita riringi.
Natangazia mashamba kadhaa.
Natangaza miunda kithumba.
Yako ni kidogo, Lakini walimiliki kwa ile watoto wako.
Iwe nio ni mikai. Bamilikire nontu bunya bwana baku.
Walimiliki wape watoto wako.
Bamilikire.
Walimiliki kupokea wakati kama Hiyo neema.
Bamokere Ameria.
Hey!
Amen.
Leka obakora. Leka obakora naambia baina chio. Bayo wake nabekera mono kwa yako ya.
Amen.
Hello.
Hello.
Are we together?
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuwe pamoja.
Turi amwe.
Leka bakwambiria ngui.
Eka wacha vile wameanza.
Bambirie ngui.
Waanze.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utafungua mpango wapatie kazi ya pia pesa ya biashara.
Yani urure wambirie kubatethia.
Pokea hiyo neema ya spirit. Hallelujah.
Amen. I receive.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja.
Turi amwe.
Joshua 6:1 to 5.
Tuthomere Joshua 6:1 mwanka 5.
Doris. Soma Genesis 33. Kaa hapa nitakwambia. Mamake. Joshua 1. Joshua 6:1 to 5. Hallelujah. Ibana wategeru wale hoteli thingura tu rombi kinyume na wewe. Kila kitu lazima ubomoke. Are you together?
Yes.
Yeah.
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Umefungwa. Usimamia hapo. Imagine the city of Jericho imefungwa ili wana Israeli
Ruthingo rwa Jericho iro ingi na kenda Israeli Batikomba upenya.
wasiingie pale. Waliweka barrier, usiingie, usiajiriwe, usiinue shamba.
Baika mbaria kenda utatonye, Utikore miunda.
Lakini barrier leo inaondoka kwa
Wale mbaria uriumarange ne kurio toro Jesu. Amen. Thank you, Lord.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Kulifungwa kabisa.
Bwana akamwambia Yoshua,
Bwana akamwambia Yoshua, naomba Mungu aongee na wewe usiku wa leo.
Nakuromba Murungu arie.
Hallelujah.
Narua.
Tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako.
Amen. Praise God.
Amen.
Tazama, nimepeana huo mji uliofungwa sana
Raithiria. Itura riu ringi muno Butatonye.
ili msiingie. Nimepea mikononi mwako.
Kubunenkera njarene cia.
Hiyo biashara Mungu amekupatia katika mikono yako.
Yani ngweru
Hiyo biashara waliokupiga nayo wakaona wivu, wakachimba mashimo.
wakaona baraigua Bakainga.
God has given you to
Mungu nakunenkerete.
Hata hiyo mashamba imepata mikono yako.
Kinya nja miunda iri njarene ciaku.
Hii eneo, Hii eneo, Hii eneo,
Biurwa ri. Ruteto ruu. Indi ituro riu.
Hii eneo Ya Muringene, Igembe Central, Meru County, Katika nchi ya Kenya, Imepeana mikononi mwetu.
Itura riu. Ria Muringene. Na Igembe Central. Meru County. Ndene nthiguru ya Kenya.
Katika huduma hii tutawale.
Amen.
Glory. Nawaambia nikiwa hapa kama nabii wa Mungu.
Na utwira ekirorio Murungu.
Hii eneo tutatawala.
Itura ri Tukatha. Amen.
Na huyu ni nabii Mungu aliyotoa miaka karibu 10 na kitu imeenda.
Na nabii buraritite miaka ithiri kinya 10.
Haijalishi.
Itikumakania.
Tuko na shamba kidogo hapa.
Itikumakania kamunda kai kanuni.
But the church will be the greatest of all.
Indi kanisa ii Ikethirwa iri nene, iri nene, iri nene. Amen.
Hello.
Hello.
I declare from today.
Nakwaria buru nabii kuma narua.
From today.
Kuma rua ri.
From today.
Kuma rua ri.
Neema ya namba 7 ya utakaso, divine favor, divine connection, divine promotion, divine provision,
Kwa neema ya namba 7 ya uyuru, ni kwenderwa connection, ukeru ya
family, be part of this ministry.
Tu. Amen.
Soma.
Tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako.
Tazama.
Na mfalme wake na mashujaa wake.
Hata mfalme wake na umepewa kila kitu.
Kila kitu.
Praise God.
Amen.
Ndeka na roho oba ingei. Ipe ne roho baba barwa the onde lakini bande maisha yao sheto na ngo sheto to ethie.
Yetu. Amen.
Hallelujah. We are more than conquerors.
Batu saiti ya umani.
Nanyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua
Makuhani ngapi? 7. Achukua nini? Tarubeta 7.
Tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku. Na siku 7 mtauzunguka mji mara 7.
Siku hiyo mzunguko mara ngapi? 7.
Nao makuhani watapiga tarumbeta zao.
Kuna kazi ya kuhani na kazi wanaozunguka.
Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili.
Amen. Amen. Praise God.
Amen.
Imagine ukuta wa Jericho
Riara ruthingo rwa Jericho
hakubomolewa na nyundo
rutamomorerwe na nyundo kana tractor iya
wala trakta nini, sauti na kelele.
ni kayo netumakira bombere kuruta.
Silaha za Mungu ni kama ujinga tu.
Yani we serie Murungu kana sila iromba utumira wonekana ya waomba kwirwo kondie mantu ate ainkwirwo ya
Silaha zake ni ona kama ujinga tu. When I was in Israel,
ria ri ndene nthiguru Israel
tulitembea katika mji wa Bethlehem.
ibombere wita ndene itura ria Bethlehem
Wamejenga ukuta wa 40 feet.
bokete ruthingo rwa feet 40,
Hiyo city imezingirwa na ukuta.
yani seteu ithiurunkiri ruthingo
Na njiwa moja ni 3 feet, 1 meter by 1 meter.
na iya rimwe yani ni feet 3 na imbi bya kamatari yani
Ni kama hii meza, pande hii na pande inafanana. 3 feet by 3 feet.
ya
Hiyo mawe imewekwa mpaka huko.
abundi bakumetha buriu kana nyoro onete feet 3 saindi ene iya riu riombite gwoka ruthingo ruu.
Ukipatia nafasi ubomoe ukuta, basi bomoa.
Yani ukawa kinya na kinya kiboyo ukathanu utumba
The same way with Jericho.
yani ibo kinya Jericho yoki
But nashukuru Mungu.
lakini nakwira Murungu bwea
Tuliona Jericho hakukuwa na nini na ukuta.
yani betere kuo kutara ruthingo
Lakini kulikuwa na remains ya ile ukuta ilikuwepo.
ii nontu ruthingo irwari ku mbere.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I declare today.
Nakua nandi unde rokete mundu ene familia ku wekere kinyume kinyume ngweko
Shetani amejengea familia yako, amejengea huduma hii, amejengea kinyume na kazi yako. Hiyo ukuta, hiyo ukuta unabomoka.
ruthingo romo mara moka
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba.
Jesus name.
Waliojenga fanya kazi bure.
Babo karo thingoro kiutati nawe
Hatuhitaji kupigana vita.
gutewita iturwa ndoa mande kwa kauga
The Bible says vita si yetu, ni kwa Bwana.
ndoti yetu ni mwathani batu kwathikira ruteto rwa nabii.
Letu ni kutii. Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Are you together?
Yes.
Joma Genesis 33.
Tuthomere ibuku rĩa
Doris
Genesis 33
33 3 to 4.
3 mwaka 4.
Akapita mwenyewe mbele yao,
Akapita maya mbele yao. Nani huyo? Yakobo. Akaenda kukutana na ndugu yake Esau, sio?
akainama mpaka nchi mara 7. Hata alipomkaribia ndugu yake Esau akaja mbio kumlaki, akamkumbatia na kumwangukia shingoni, akambusu, nao wakalia.
Amen. Achia tu hapo. Huu ni wakati ambapo
Rĩrĩ itarĩra
Yakobo alimwibia baraka Esau.
rĩrĩa Jakubu ombe kuya kĩtharimo kĩa Esau.
Esau alipojua kwamba Yakobo ameiba baraka zake,
Esau ekumenya Jakubu akwa itharimo biawe arabanga kumuraga.
Akapanga kumuua. Na Yakobo akipa akikimbia kujificha mbali Betheli.
Nwe Yakobo aramenya nteto araura aita kuitha na etre kuitha kwa mutana Ii waria batona na itarera ya
Wakakaa kwa muda. Ikawa siku itafika wapatane.
uratuika kwa ntuko ya trima batirimana.
Yakobo alielewa umuhimu wa namba 7.
Jakubu naicie gitumi kia namba 7.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alipokutana ndugu yake Esau,
Ayo tirimana na mutonaina Esau, areta kubanga weta tirimana naye,
alipokutana na yeye, aliacha familia yake nyuma.
aratia tia family we nyuma.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akaenda akiwa mbele.
Arete mbere
Alipoona ndugu yake Esau kwa mbali,
ayekuona mutonaina Esau kuraya
huyo alikuwa anatafuta muue.
urawacia omuragia moroa
Biblia inasema kwamba Yakobo akainama mara ya kwanza, akaenda mara ya pili, akainama mara ya tatu, na mara ya saba ikiwa ya mwisho akainuka.
mande kwa kaua. Jakubu arena mbere, arena mara ere, arena mara ya thatu, ya mwanja rira muthia arokira.
Ndugu yake Esau akamkimbilia,
Mutonaina Esau aramumatukia, manto moroa aramukumbatia.
badala ya kumuua akambusu. Divine favor.
Kwenderwa kwake Murungu.
Divine favor. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Esau aliyemtafuta muue,
Esau romuragia moroa
baada ya kuinama mara 7, sasa anamkumbatia, wanalia pamoja kwa sababu ya upendo.
nyuma ekwena mamaita mwanja aino mukumbatia, bakirira na nonto bo bakorea kumarare
Walikukataa, lakini from today, siku ya ikiwa mwezi wa 7, watakumbatia, waseme hakika unastahili.
mweri mwanja akiwa mwega.
Hey!
Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Na Yakobo alikuwa amejipanga.
Yakubu naitwanirete
Alipanga mbuzi,
nabangite mburi,
wengine ng'ombe, wengine kondoo, kwa kila kundi inatangulia ingine,
ng'ombe na ng'ondu, gikundi kiyite gikulukirite kingi,
ili at least ape ndugu yake apate kibali.
nikienda akeirombera witikirika ki mutonoina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuinama mara 7
Lakini ukilukira maita mwanja ya mwere kwendereka.
ilimpa kibali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Esau akamuuliza, ndugu yangu,
Esau muri mutanocia
hawa naona ni akina nani?
na bawe nabo ibao ito mutanocia
Kamwambia ni watoto wa Mungu alinipatia.
ni ana bara Murungu antharimite abo Esau ndugu yangu.
Bwana asifiwe sana. Nao watoto na wamama wa bibi wa Yakobo
Ekuru ba Jakubu na ana bake
wote walikuja kwa Esau wakainama.
bonde beyete Esau barenama arua kumana baba kuthangika bakumatoketie
Natabiri kutoka leo, waliokutesa, waliokutafuta kuangamishe watainama.
nama in Jesus name.
Ambia mwenzako kuanzia mwezi watainama.
Mwere kwambiria mweri yo bakenama.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati huo Yakobo ameandaa ng'ombe na kondoo ya kupatia ndugu yake,
Ita riu nathuanirite ng'ombe na ng'ondu bia kunenkera mutonoina kuwa ito pole.
kumwambia pole. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kaambia Esau, ndugu yangu, akuuliza hizi ng'ombe naona umepanga ng'ombe, kondoo, nini?
Amwire Esau mutanocia. Esau amuria ubangite ng'ombe ng'ondu mburi imbi nonkwete kuona kumeni na to kumaanisha
Naona na walisi tofauti tofauti. Maana yake nini? Kaambia ndio zawadi niliyoletea bwana yangu
niyo sawandi ndetete mutanocia mukurukini nikenda mumba kuona witikirika.
nipate kupata kibali. Kaambia my brother Jacobo, usijisumbue.
Amwira mutanocia Jakubu waisumbura intharimi yani ukiwekwa intharimi.
I'm blessed. Take it for yourself. I'm blessed. Hallelujah.
Amen.
Hiyo sauti waliokutesa mnapokutana na wao uwaambie, I don't need anything from you.
Nakuromba gayoka baba kuthangikagia babukiria obe wekumana kininte kwenda noe tebio nkwenda kumakire urotiana utamenyere
Hakuna kitu kutoka kwako. Tulipoachana hakunijua. Hebu nikwambia kwamba I'm blessed.
kwera ate intharimi
Nimebarikiwa. Nimebarikiwa.
intharimi nontu ukwena maita bakwena maita mwanja erenje ku nontu nutharimirie itũra rĩa Jesu Kristo.
Ndio sababu unainama mara 7. Watakuinamia mara 7 kwenye familia yako. Kwa kweli mbarikiwa wa Bwana.
Amen.
Hallelujah.
Thank you Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pokeeni hiyo neema.
Amen. I receive.
Mara ngapi? 7.
Saba.
Praise God.
Amen.
Ndene Jeremia 5:14.
Soma haraka haraka.
Jeremia 5:14.
Jeremiah 5:14 inasema, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, kwa sababu mnasema neno hili, tazama, nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto, na watu hawa kumi na hawa watu na watu hawa kuwa kuni, nao moto utawala.
Amen. Kuwa kumi. Praise God.
Amen.
I pray from today.
Nakuromba kumana rwari thikira boya.
Sikia vizuri. Naomba kuanzia leo.
Nakuromba kuma rwari.
Wewe umeokoka.
Wewe nonoki.
Mafuta ya Mungu juu yako.
Mauta yoraku.
Naomba sauti yako.
Nakuromba kayo aku.
Neno la Mungu kupitia kinywa chako.
Karuteto rwa Murungu kuma kanywa aku.
Iwe moto kwa adui zako, wakutesao, sauti yako na kupitia kinywa chako.
Rwae mwanki. Kere andu baku. Baba kuthangikagia. Kayo aku. Na
Tuseme amen.
Amen.
Halo.
Alo.
Bwana asifiwe sana. Kuanzia leo pokea hiyo neema.
Kuma rwari. Anderia neema.
Unenapo, unenapo, sauti ya Mungu itoke ikiwa moto katika kinywa chako.
Yani wethere leo. Reo karia. Kayo ka Murungu. Kaume ke mwanki kanywa naku gakelagia. He.
Piga sauti kasha kwa sauti,
Ainga gwe kuna kayo.
sauti yako inakuwa moto, unachoma mali yao, wivu wao, unachoma biashara wewe, neno la Mungu.
Kayo aku. Kakamwanki. Kaegia na uthuku bekaendia yani ukabaki kayo ka mwathani.
Hey!
Eh.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu wangu akuweka hadhira.
Mtu anasema kazi itaisha.
Haleluya.
Amen.
Haina upigie bishop simu.
Etena yo wa no muntu naririe ukina ina mbisho gwito ndombera.
Niombe. Mwambie kwa jina la Yesu Kristo.
Mwererie tona na Yesu.
Sauti yangu inabeba moto. Pokea moto. Pokea moto.
Chomeka.
Ah! Na itakuwa imeisha.
Na ukethwo kuthirania bwo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
In the book of Luke
Ndene kura Luka
5, sisomi hiyo, nitasoma mwenyewe.
ukaithomera ikibara kuandika andika Luka 5:11
5:1 to 11. Nataka utoe unabii wa mwezi huu.
kakwenda kurita uroria bwa mweri yu kwendelea mwaka muthio mwaka.
Kuendelea mpaka Disemba. Biblia inasema hapa. Peter, Simon Peter
Maandiko arua Simon Peter
na wanafunzi wengine wakaenda kutega samaki.
amwe na arutwo bawe bareta kuwatia makuyu.
Sio la Galili? You think so? Praise God.
Amen.
Kwenda pale.
Amwe bawe tara maandiko akaua
The Bible says wakakesha usiku mzima.
Simon Peter na bara bangi bare abo bakesa utuku bunde utebie bonere
Hawakupata kitu. Ambia mwenzako hawakupata kitu.
hawakupata kitu nabo bena
Na wao wenye ujuzi wa ajabu katika uvuvi wa samaki.
bwa njabu wa kumenyerera samaki cietagwo ikeya, lakini utuku buu experience yo itabatetherie kwi itare ya ujuzi bwaku kithomo yaku bote utethia, yani ekakubidi wirire kayo ka Murungu ake.
Lakini usiku huo ujuzi yao haikuwasaidia. Kuna wakati unakuja experience yako, elimu yako haitakusaidia. Itakulazimu utegemee sauti ya mbingu. Praise God.
Amen. Tuthigire kanisa
Praise God. Baada ya hayo, kulipofika asubuhi, Yesu akaya
nyuma ya yeu ko kinya rukiri Jesu areya
akaambia Simon, akapanda akahubiri neno la Mungu.
Jesu araitia atumirie ruteto ekuthiria amwira Simon indeta na itaru yaku wite uike nyareku kirujine uwatie samaki.
Alipomaliza akamwambia Simon, sasa enenda na chombo chako utupe nyavu zako kilindini uvue samaki. Akamwambia, Bwana mkubwa,
Amwira mwathani ndino kuye bote bui.
niko na ushuhuda mbaya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niko na ushuhuda mbaya.
Amwira ndino kuye bote utuko bunde, yani twatumira mbinu cionthe.
Usiku wote licha ya ujuzi wetu hatujapata hata katoto ka samaki.
Imagine kinya samaki ekuyoro kana nye mote yo turona kinya kanunu.
Kinya kana ka samaki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatukupata.
Utebio turonere. Amen. Yes.
Mwambie
Mwathani.
Praise God.
Amen.
Umejaribu kwa ujuzi yako
Ukweria kembinu ciaku kwambiria January, February mwanka mweri ĩtandatũ utaombana, lakini kumwe nakayoka Murungu God wathithia ukona kiama.
kuanzia Januari, Februari mpaka June, haujafaulu. But from today, kwa sauti ya Mungu, ukifanya utapata muujiza.
Amen. Thank you Jesus.
Nasema ya kwamba akaenda akatupa nyavu yake,
Maandiko akaua areta araikia nyara ewe
kuinua akasikia imekuwa nzito,
kwata neti aroria loine wati maia
ukaanza kusaidiana.
anjiria gutethua kenda gucia maandiko yarua akwenetie twika nontu ikuyubia awatie bioyoririe itaro bio biere
Nasema ya kwamba karibu ikatike. Samaki aliyopata wakajaza vyombo viwili, itarudi karibu pia izame.
karibu kinya bio bisama rujine.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Halo, halo, umejaribu sana kutoa mahali uliko kifedha, kuinua kibiashara, umejaribu ujuzi yako yote, ujanja wote, wizi wote, ukalulu wote, imeshindikana.
Alo, alo, nitweretie mno kwita itaro kimbesa bokiena kingoe watumira mbinu cionthe nyonjanja bunthe wamba bunthe ome bunthe bogalulu bokarema
Lakini kuanzia leo, kuanzia leo, kwa sauti ya Mungu, ikiwa namba 7 na mwezi wa 7, pokea maita.
ini kwa kumarua kayo kamoru kinya mweri wa mwaka Hello. Thank you Jesus.
Hey! Bwana asifiwe sana.
Amen.
Afadhali walikosa usiku,
Kaba bariera utuku buonthe batina kintu nontu batikiona bibone Jesu ari kwa muru.
juu wangepata kabla walipata. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And I thank God.
Na nakura Murungu iboya
Hii hali yako ya kuondokea
yani wethera bobwaku butikumari uri urori nontu koye
uko vile ulivyo, kwa sababu ya ushuhuda, utapokea kile ambacho ungepokea kwa mwenyewe.
uri ambiria kira ukambiria wethwo no koye bunene. Thank you Lord.
Hello.
Amen.
Pokea neema hiyo. Haleluya.
Amen. Tumepokea
Kwa neema, haleluya, kwa haleluya, haleluya, kwa neema.
kwa neema, haleluya, kwa neema, haleluya, kwa neema, haleluya, haleluya, kwa neema, haleluya, kwa neema, haleluya, kwa neema.
Kwa neema, haleluya, kwa neema, haleluya. Kuanzia leo, iwe ya neema, iwe sehemu yako, ushuhuda wako kila siku.
Kwa neema, Okoye tuko nyuma tuko. Amen. Thank you Father.
Haleluya. Hey! Mpaka watu waone kama kuna wazimu.
Mwankanto banjere kuria na takaringi sasa
Ukiwa kwa nduka, kwa neema, kwa neema.
kwa neema ale
Ukiwa unapika chakula kwa neema.
oruete nkima kwa neema banjere kuria akaora.
Wanaulizana, kwa neema imemfanya nini huyu? Wanaulizana, mwambie ni kwa neema, si kwa neema.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Ni kwa neema tuko hai.
Amen.
Ni kwa neema tunabarikiwa.
Beno to nene
Ni kwa neema tunapata kazi.
nene
Ni kwa neema na biashara.
nene
Ni kwa neema kwa afya njema.
nene nene Mwathani.
Ni kwa neema.
Hey. Thank you Jesus.
Kwa neema, haleluya, kwa neema.
Hallelujah kwa neema, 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 hallelujah.
Kwa neema, kwa neema, kwa neema, haleluya, kwa neema, haleluya, kwa neema, haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Juu ya masaa ningefundisha for the next one hour. Simama kwa miguu yako, tukiimba wimbo.
Roma tukina rwimbo
Sema from today ni kwa neema, si kwa uwezo wangu, si kwa nguvu zangu, si kwa uwezo wangu, si kwa hekima yangu, ni kwa neema.
uo kuruare tinyekwa teumani bwakwa tekirekwa ne kiao kia Mwathani.
How many believe that ni kwa neema?
Ibana baweteke bakaina rwimbo ruu ntuku itena muthia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maybe familia yenu,
Niomba kwethero jenu
familia masikini, hamuna uwezo wa kifedha, hata mashamba hakuna.
yambamelekia potena inya wakembesa kana ndotire mande kwa kawa ndene Mika inya ekawa kwa inya Mwathani kwenye yako
Biblia inasema ya kwamba katika Mika chapter 4 nasema ya kwamba si kwa nguvu, si kwa mamlaka, ni kwa Roho wa Bwana. Roho wa Bwana juu yako, na familia yako, kusaidia.
Thank you.
Fika.
Na bara bakinyite.
Na waliobarikiwa.
Na bara
Hiyo ya kwamba
menya
si hekima yako, ni kwa neema. Neema. Ni kwa neema.
Nĩ kĩao kĩa Mwathani.
Kwa neema, haleluya, kwa neema, haleluya.
Kwa neema, haleluya, kwa neema, haleluya. Neema, haleluya, kwa neema, haleluya.
Kwa neema, haleluya, kwa neema. Kwa neema, haleluya, kwa neema, haleluya. Haleluya, kwa neema. Kuimba kwa neema, haleluya. Kwa neema, kwa neema, tumepata kwa neema, haleluya. Tumejazwa kwa neema, haleluya. Haleluya, kwa neema. Kwa neema, kwa neema, haleluya. Haleluya, kwa neema. Kwa neema, tunaruka kwa neema, haleluya. Haleluya, kwa neema. Kwa neema, tunashinda kwa neema, haleluya. Haleluya, kwa neema. Kwa neema.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiwa katika hiyo hali, I want us to make a declaration.
Twethere bau. Nakwenda tũbwethia kwa gwita kana kuwa.
Are we ready for that?
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Natangaza kuanzia sasa,
Alumanane.
magonjwa si sehemu yako.
Sese mweko.
Unasema amen.
Useme amen.
Si sehemu yako.
Amen.
Magonjwa si sehemu yako. Makesi si sehemu yako. Umaskini si sehemu yako. Si sehemu yako. Si sehemu yako. Si sehemu yako. Katika
Jina la Yesu Kristo.
Hiyo vitu tumetaja ni ngapi?
Tukua.
Umaskini, huwa umaskini si sehemu yangu.
Umaskini Si sehemu yangu.
Laana si sehemu yangu.
Laana Si sehemu yangu.
Uhitaji si sehemu yangu.
Uhitaji Si sehemu yangu.
Ugonjwa si sehemu yangu.
Ugonjwa Si sehemu yangu.
Makesi si sehemu yangu.
Makesi Si sehemu yangu.
Mambo yote maovu si sehemu yangu.
Mambo yote maovu Si sehemu yangu.
Kuanzia leo nakataa.
Kuanzia leo Ninakataa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka kutaja hiyo mambo yote mkisema amen mpaka ramanga wangapi?
Saba.
Alafu tushangilie Bwana. Are we ready?
Yes.
Na kila ukuta utabomoka.
Yes.
Are we ready?
Ndio.
Praise God.
Amen.
Unajua shida tuliyo nayo katika nchi
No mathĩna yetu na ndene nthiguru ni ati wĩrita ngũĩ,
ni ya kwamba unafanya kazi, yule anayefanya naye kazi
ũrĩa ũkũruta no ngũĩ
anaangalia umenunua mbuzi, shetani anamuingia, anafanya ujanja ili akule ile mbuzi.
akona kũgũra mbũri, nkoma ya mũtonya, Akanjĩria kuria mbinu ĩkũyũkia mbũri ĩra na teke.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
The Bible says in the book of Isaiah,
Maandĩko akonene kura Isaya,
tell the righteous, all shall be well.
ĩra atheru, Ngai
I declare from today, is well with your family.
all
Jesus' name.
Amen.
Amen.
Thank you, Father.
Praise God.
Amen.
And I pray.
Na nakuromba.
Unisikie vizuri.
No muthikire boya.
And I pray.
Na nakuromba.
Wewe kuwa mwaminifu
We mtu faithful Ndene ngwira ukurita.
katika biashara unayofanya. Mnaofanya na yeye.
Uria bukurita noe.
Akose uaminifu.
Ari acia wate kukua.
Atumie ujanja yake.
Cio ndani.
Labani
Kwela mutonga.
Akajaribu kunyang'anya Yakobo mshahara wake.
Arambiria gucenjia kitharimo kia Jakubu.
Akambadilisha mara 10.
Ari mucenjia ari musara maita 10.
Wakati Yakobo alipokuwa anaondoka, aliambia wake zake watu wa Laban,
Yabo marete, arera ekuru bonthe ba Laban,
baba yenu anaangalia vizuri.
Yani are ba Laban baba Benu atembwetharie bwega.
Hata ndugu zenu unaona sura zao zimebadilika.
Kinya ciura cia tonyoko ikuona cio cenjia.
Amejaribu kunyang'anya mshahara wangu mara 10.
Nerete ucuna mucara maita 10.
Lakini Mungu hakuniacha nidhuru.
Ende Ateretie nthukangia.
Lakini Mungu amemnyang'anya utajiri wake wote akanipea.
Ende Murungu amucuna njanja bunthe anenkera.
I declare from today,
Kuma
wapange maovu kila biashara yako hawatakudhuru.
Yes. Yes.
Na kuanzia leo
kuthukia
Yes.
wanaokutesa, wamefanya ujanja wa mali yako ili usifanikiwe katika biashara.
Yes.
Kwa utajiri kutoka kwao mpaka kwako. Lakini Mungu alitransfer kutoka kwa Labani hadi kwa Jakobo.
Yes. Yes. Yes.
I declare divine transfer ya utajiri.
Yes.
Ile chukue pesa yako uliyopata akwenye nkomweke
Kenda bila wonete akwethacia kubira.
hiyo ya kwamba ameweka saini ya kwanza ya divine transfer.
Menya ati
Yes.
yati namberia wikira second sa ya transfer
Haleluya. Anapoendelea Bokalulu tena anaweka saini nyingine,
Yes.
kira saini enge
na mwisho Mungu anaweka muhuri transfer inaenda kwako.
ya transfer ya kila kwa neema.
Kwa neema, haleluya, kwa neema.
Hallelujah.
Haleluya,
Kwa neema, hallelujah, kwa neema, hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inua mkono wako.
Ukiria njara yaku
Make a declaration.
Yes.
tuwe kuwa twamu tukiri
Nikitaja magonjwa mnasema Jesus, hiyo si sehemu yetu.
awa mirimo tukwa rietona ria Jesu tesema to awa murimo tesemo to tukwa Jesus.
Nasema ugonjwa si sehemu yako. Nasema Jesus. Are you together?
Yes.
Are we ready?
Yes.
Want to make a declaration.
Yes.
Yes.
Inakaa kama ujinga, lakini ukuta utabomoka.
Yani manto bukawa lakini
Yes.
There is power in it.
Yes.
inya kebuo.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes.
Wanakuita devil worshiper.
Yani baweta murombi onkoma.
Watakuja wakaambia niwekelee mkono. Amen. Hey!
In the name of Jesus.
Amen.
We are serving the living God.
The living God.
Ah!
We are serving the living God.
Simamia hapo. Simamia hapo. Are we ready?
Yes.
Inua mkono juu. Nasema tutaimba tu.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikitaja ugonjwa wasema si sehemu yangu.
Awa murimo
Yes.
tese mwekwa.
Mara ya saba tushangilie.
Yes.
Are you together?
Ya okongwe.
Yes.
Ugonjwa wa pressure, ugonjwa wa kansa, ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa tumor, ugonjwa wa corona, umasikini, uhitaji, makesi, ufukara, kuonewa, kukosa kibali, kuonewa, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba.
Sio sehemu yangu. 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 Sio sehemu yangu.
Serving the living God. We are serving the living God. We are serving the living
We are continuing.
Ah, Jesus Christ.
Tuendelee.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikisema sasa, afya njema ni sehemu yangu.
Awa nande
Yes.
Neema ni sehemu yangu.
Sehemu yangu.
Utajiri ni sehemu yangu.
Hii sehemu yangu.
Overtaking spirit ni sehemu yangu.
Hii sehemu yangu.
Kibali ni sehemu yangu.
Hii sehemu yangu.
Mashamba ni sehemu yangu.
Hii sehemu yangu.
yangu.
Tuanze.
Yes.
Hata magari,
Yes.
Ndio.
hata ndege.
Yeah.
Hey, wanaume, vijana hawajaoa, wake wazuri ni sehemu yenu, lakini uliooa hauna sehemu nyingine.
Eh. Ndio. Eh. Ndio. Ndio. Hapa.
Eh.
Ay, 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 ay.
Yes.
Na tuanze.
Tomberie.
Are you ready?
Yes.
Afya njema, afya njema, utajiri, neema, kibali, mashamba, magari, dhahabu, ushindi, neema, biashara nzuri za kimataifa, elimu, PhD, professionalism, kuajiriwa,
Sehemu yangu. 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 Sehemu yangu.
Bwana. Haleluya.
Yes.
Umesema sehemu yako.
Yes.
Are you sure?
Yes.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya sita, mara ya tano.
Sehemu yangu. Sehemu yangu. Sehemu yangu. Sehemu yangu. Sehemu yangu. Tano.
Tuanze tena.
Tuanzie tena.
Hallelujah.
Amen.
Are you sure?
Yes.
Ni sehemu yako.
Yes.
Are you sure today?
Yes.
Unatoka mpaka umebarikiwa.
Ndio.
Na ule na pikipiki.
Ibadilike.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ule na pikipiki.
Yes.
Huyo pikipiki ndio kuangalia shamba lako.
Yes.
Praise God. Pokea gari hapana pata na pneumonia.
Amen.
Are we together?
Yes.
Lakini pikipiki isikosekane ya kushuka shamba yako.
Yes.
Ikuwe area, ikuwe area.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes.
Na Mungu apatie neema ya kutumia pesa.
Amen.
Akiwapatia.
Amen.
Isiyo ya kwenda kufanya mambo yasiyofaa.
Yes.
Mwanaume ukipata pesa usiongeze mke wa pili.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mama ukipata pesa usiachilie mume wako uende kuolewa tena.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tuanze.
Yes.
Mambo mazuri yote.
Ndio.
Na tunasema saba na alafu tunashangilia.
Yeah, nikisema mara saba mnashangilia.
Mugiango mwanja no ndo babu arua mara sita bokanjiria kungusangilia.
Are you together? Bwana asifiwe sana.
Ya, saba tunashangilia. Yeah.
Uwa
Right.
Today, leo ni mwezi wa saba.
Today. Leo ni mwezi wa saba.
Number 7 ni namba utakaso, namba ya kibali, namba ya favor.
Number 7 ni namba ya utakaso, namba ya kibali, namba ya favor.
Hata Naaman aibu yake iliondokea yeye aliposikia sauti ya nabii alipooga mara saba
Hata Naaman aibu yake iliondokea yeye aliposikia sauti ya nabii
Alipokaya mara saba
katika Jordan.
katika Jordan.
Kuanzia leo, kuanzia sasa, kuanzia sasa nitakuwa na ushuhuda.
Kuanzia leo, kuanzia sasa, kuanzia sasa nitakuwa na ushuhuda.
Mashamba mazuri,
Sehemu yangu,
Sehemu yangu.
fedha, fedha, magari, dhahabu, ndege, meli, watoto wazuri, viongozi wazuri wa kimataifa, biashara nzuri, pesa fedha katika biashara, ulinzi, kibali, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, na mara ya saba.
sehemu yangu, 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 sehemu yetu, sehemu yangu, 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 sehemu yangu,
Shangilia.
sehemu yangu.
Hallelujah. Praise God.
Thank you, Lord.
Amen.
I pray.
Nakuromba
Yule mwana tumikia, the God I serve.
Murungu ura askofu atumikaira
From this time,
kuma minute yetu nandi, kuma nandi, ntukwe, minute ye eitore nakwaria nakaua kuma nandi
this time, this day, this minute, this moment, I declare decree. Kuanzia leo utawailia,
Yes.
utikira ringi
utaimba wimbo wa ushuhuda, wimbo wa sifa, wimbo wa sifa za Mungu.
In Jesus' name. Amen. Yes.
Uwe sehemu ya familia yako, uwe sehemu ya maisha yako.
Amen. Amen.
Haipakata rabasika.
Amen.
Thank you, Father.
Katika hayo, kama kuna mtu akipenda kuomba kwa tuombe na malizia.
Kethia ku mtu kwenda romba eyange na mpui askofu anapomaliza
Na kwa nataka kudedicate vile vyombo ya kina mama alileta, tafadhali dakika moja.
bionthe akiromba into bibiombe kuretwa kwi na oro ine batu bonthe yange speed.
Bwana asifiwe sana.